Sola. Kwa jina la kwanza naitwa Paulo, lakini Paulo siitumii sana. Sasa nikisoma Biblia alikuwa muuaji mkubwa, alafu watu walimkataa.
Sawa.
Nikasema hii jina la Paulo haifai.
Haleluya.
Unajua watu wengine wanapata matatizo kutokana na majina yao.
Ndio.
Inawezekana ukapewa jina la babu yako, lakini mganga ya kienyeji au mchawi, sasa ni matatizo tu haya. Kwa hiyo majina pia yanaweza kutusumbua sana. Mimi tatizo langu ni kwamba nilikuwa na matatizo ya figo toka na miaka 3. Nilikuja Jumamosi hapa nikaombewa. Nilichukua karatasi pale. Baada ya kuchukua karatasi nikapigiwa simu kwamba baba amefariki Moshi. Na mimi ndio mkubwa, nataka niwasafirishe watu waende Moshi. Nikaacha karatasi pale nikaondoka nyumbani. Jumatatu siku ya Idi mimi nikaja. Nimesota huko, nimezunguka wewe mpaka nikaingia.
Oh, ulikuta mstari mkubwa eh?
Nilikuwa huko. Nikazunguka mpaka saa 2.
Pa, kule. Toka saa ngapi?
Toka saa 4 mpaka saa 2 kamili.
Unang'ang'ana na muujiza.
Basi nikamwona mtumishi pale, tulikuwa naingia watatu watatu, sio wanne wanne. Kaingia pale akaniombea, nikapewa stika pale na maji, nikaondoka nao, nikanabandika hapo. Maumivu niliyokuwa nao yalikuwa makubwa, na nikicheki kwamba mimi nilikuwa Wizara ya Ulinzi, kazi yangu ilikuwa suruba tu, mwili ulikuwa si wa kulala, lakini nilikuwa siwezi kulala upande wa kulia. Baada ya kuweka stika nikajisikia vizuri kwa siku ya pili tu. Nikajaribu kufanya mazoezi ya kukimbia hapa na hapa, nikajisikia vizuri. Nikamwambia mke wangu, unajua nimepona.
Hey, hey! Hey, hey! Hallelujah.
Akasema wewe unaekti hujapona.
Yeah.
Akasema sasa ngoja mimi nipige push up. Nikapiga piga piga. Nikajisikia niko fit. Basi baada ya hapo nikasema ni bora nije kushuhudia tu kwamba nimepona.
Pigia makofi Bwana, haleluya.